Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo hii ameshiriki katika kongamano la wachimbaji wa madini na mkutano mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wa madini Tanzania FEMATA uliofanyika jijini Mwanza. Kongamano hilo ambalo limehudhuriwa na wadau wa sekta ya madini zaidi ya 1400 limefanyika kwa maana ya kuwa ni ulingo wa majadiliano yatakayoongeza uelewa juu ya sekta ya madini. Mahala hapa umekuwa ni wasaa kwa shirikisho la vyama vya wachimbaji wa madini FEMATA kuwasilisha mbele ya serikali yenye kuwakabili kiasi cha kuitia doa sekta hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zimekuwa zikijitokeza kodi hasa kwenye local government, zinakuwa kwanza ziko juu kulingana na hata ile sheria mama, na zimekuwa zikitungwa bila kushirikisha wachimbaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii imekuwa ni kero sana. Tunaomba Wizara TAMISEMI pamoja na madiwani wetu, sio kwamba hatutakusaidia, lakini walau basi zile kodi zifanane, lakini hata yule anayetunga ile sheria ashirikishe walau wizara katika level hiyo, asije na makodi makubwa. Kwa mfano Geita peke yake pale Nyang'hwale, plati moja inatozwa milioni 5 kwa mwezi, na plati kuna wakati inaweza ikawa dormant. Sasa mwisho wa siku unakuta halmashauri inaweka mipango ambayo pia haijafanya tafiti. Kwa hiyo tunaomba hili liangaliwe kwa kina sana, hasa kwenye local government. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala la mapato TRA. TRA ameongeza asilimia 2. Hatuna tatizo kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini na sisi ndo tuliomba kwamba kwa nature ya uchimbaji ni vizuri TRA akaja na kodi maalum. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hili TRA amekuwa nia ni njema TRA, lakini tunaomba TRA asiwe kama polisi. Kwanza ana kodi ndogo kuliko mtu yote, lakini ule upolisi TRA wakitoa nadhani tunaweza tukazungumza. Kwa hiyo mimi napendekeza hii TRA tuweze kukaa na Wizara ya Madini na sisi FEMATA na vyama vingine na wadau wengine tuweze kuona namna ya kulipa, na si kwamba hatutaki kulipa, tunatalipa, lakini walau ije kwenye utaratibu mzuri. Na kwa hili nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kamati ya budget. Tulikaa kwenye budget iliyopita na tukakubaliana, ilikuja ni asilimia 4, sasa hivi imekuja asilimia 2. Mheshimiwa yupo ni shahidi. Tumelipigia kelele, tunaomba tukae tuzungumze. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko tayari kulipa kodi ili uweze kulipa mishahara na uweze kujenga mabarabara na uweze Kingine Mheshimiwa Waziri Mkuu ni swala la NEMC. NEMC wamekuwa wakija na sheria kubwa ngumu. Tumekubaliana kimsingi kwamba kuna ile EIA ile inatumika kwenye makampuni makubwa, lakini hawa wadogo wangeendelea kutumia EPP ambao ni rahisi kwetu kuweza ku. Kuna mamlaka ya usalama maeneo pa kazi OSHA. Kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala la ushuru wa mawe, ushuru wa karasha, ushuru wa kusafirisha mchanga. Hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunapendekeza kwamba hii serikali ni moja. Kuna haja gani ya kila mtu akitoka asubuhi anakuja jioni? Kwa nini Wizara ya Madini isipewe kazi maalum kwamba bwana tunataka ubebe portion ya TRA, ubebe portion ya OSHA, ubebe NEMC, ubebe halmashauri, lakini imekuwa vinginevyo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yetu ni ngumu sana. Ila hizi kero zisiwepo na ile amani yetu tulionayo, basi na wengine watamani waweze kuja kuchimba hapa kwetu. Mapendekezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shirikisho linapendekeza kwa serikali kusamehe kodi ya ushuru kwa zana zinazoingizwa nchini kwa ajili ya wachimbaji na wachenjuaji na ongezaji thamani.
Hotuba ya ufunguzi wa kongamano, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelazimika kutoa maagizo zaidi ya 9 kwa mamlaka husika za usimamizi wa sekta ya madini, akimaanisha utayari wa serikali kushiriki utatuzi wa vikwazo hivyo. Wakati sekta ya madini ikitajwa kutoa mchango wa asilimia 9.6 katika pato la taifa, mipango mikakati imedhihirishwa katika kutia nia na kuboresha zaidi.
Penda niweke haya maneno yafuatayo kwa msisitizo, na wale wanaoguswa na maneno haya nenda mkafanyia kazi. Moja, Wizara ya Madini yenyewe, endeleeni kufanya maboresho ya sheria ya madini kama ambavyo mmeanza kuanza kufanya mabainisho, lakini pia zipitieni kanuni za maeneo hayo, muone kuwa kanuni hizi zinaweza kuimarisha usimamizi wenu wa sekta ya madini, lakini inaweza kutoa fursa kwa wadau kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini nchini. Mbili, wakala wa jiolojia, fanyeni tafiti za madini kama nilivyoeleza awali, tena ziwe za kimkakati.
Ili kuwasaidia Watanzania kufanya shughuli zao kwa tija, lakini pia kuzisaidia halmashauri zetu kupanga matumizi sahihi ya ardhi yao. Lakini kama atajua kama eneo hili linazalisha madini ya aina fulani, basi halmashauri itapanga mipango badala ya kuacha watu wanajenga alafu tena mnawapa gharama ya uwekezaji, kulipa compensation au fidia. Kwa haya yatawezesha halmashauri kupanga mipango mapema. Kwa hiyo toeni vitabu haraka, watu wajitambue, waone wapi kuna hiyo fursa. Tatu, kwenu wadau wa madini, tumieni taasisi za madini tulizonazo kwenye maeneo yetu na tumengine zina matawi huko kwenye mikoa yenu katika kufanya shughuli zenu kwa uhakika zaidi, na tunataka tuone ufanisi, na kama umeamua kuwekeza kwenye madini upate tija, uwe mchimbaji mdogo, mjasiriamali wa kati, mjasiriamali mkubwa, upate tija. Haya ndio malengo kwenu wadau. Nne, wizara tena, harakisheni mchakato wa kutafuta ufumbuzi wa swala la madini. Nimelisisitiza hapa, naliweka kwenye maandishi kabisa kwamba nataka tuone madini ya lithium ikikamilika mchakato wake mapema iwezekanavyo, ili hawa wadau waweze kufikia hiyo, lakini pia viwango vya uongezaji thamani. Kwa hiyo nayo pia tunahitaji kwenda kuona, na mmeamua kusafirisha nje kwa sababu ndani hatuna uwezo wa kuichakata. Harakisheni mchakato, Mheshimiwa Naibu Waziri na wataalamu wote. Tano, wachimbaji wadogo, tumieni kongamano hili kuwa fursa ya kujifunza, lakini pia kushauri serikali maeneo ambayo mnataka yaboreshwe ili mfanye kazi yenu vizuri. Nimelisema mwanzo na lirudia kwa msisitizo, na wizara isimamie fursa hii ya wachimbaji wadogo. Wakuu wa mikoa simamieni wachimbaji wadogo, wakuu wa wilaya na halmashauri simamieni fursa hizi za wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu, ili waweze kuwa wanatoa mawazo na yale wanayokutana nayo kila siku kwenye maeneo yao. Ziara za mara kwa mara za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu ni muhimu zaidi. Kukutana nao kwa elimu ni muhimu zaidi, ili wasijione kama wako peke yao. Sita, halmashauri zote nchini hasa zenye migodi kuitumia fursa ya uwepo wa migodi hiyo katika maeneo yenu kukusanya mapato yanayotokana na chachu, lakini mapato hayo yanayopatikana kwenye madini hayo iwe ni chachu ya kuleta maendeleo yenye tija kwenye maeneo yenu kwa maslahi ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Saba, wachimbaji wote wa madini, iwe mdogo, wakati na wakubwa, fanyeni kazi sasa ya kuongeza thamani madini haya, ili biashara hii ya madini iwe ni yale tuliyoongeza thamani zaidi kuliko kupeleka raw, kupeleka malighafi nje. Malighafi itumike hapa, tupanue wigo wa masoko, tupanue wigo wa ajira, tupanue upatikanaji wa kodi badala ya kuwapeleka hayo nje. Hebu sasa wale washiriki wa madini, nenda muone hii na muone namna mzuri, sheria zetu nzuri, na kama kuna kutaka marekebisho nasema hapa, kanuni zetu nzuri, kama mnataka kufanya marekebisho, kongamano hili ndio maana yake. Hili kongamano ni kubwa taifa, ni kongamano kubwa, na kesho ni mkutano mkuu. Tukiwa huko tunabidi tusikilize kuna nini kwenye mkutano. Sio muone kama mko hapa basi tu Mheshimiwa Shigela amesema hapa sasa ka ukumbi hapa. Huu ni ukumbi mkubwa hivi. Kwa hiyo tumieni fursa hii vizuri ili serikali na sisi tuweze kuweza. Wizara ya Madini, kuna jambo moja huwa linaendelea kule wilayani, na mimi nilikuwa nimehangaika kama mbunge, huwa nahangaika nalo sana. Huko kijijini ndio kwenye madini, wananchi wanapita pita huko, wanagundua au kwa taarifa anajua kwamba eneo hili panapatikana kitu. Sasa anaenda ofisi ya madini, anataka eneo lile apate kulimiliki, anaambia lete coordinate, anakabidhi, njoo kesho. Anajua kule hakuna mtu, hakuna mtu kule, Lakini anakuja anasubiri kesho. Akija kesho anakuambia, hii eneo hii tayari ishakatiwa leseni mwaka 2018. Very technical. Kwa hiyo mwananchi yuko huko, mwananchi yuko na mgurugai huko, hajawahi kuona mtu yoyote huko, ila yeye amepaona na pahitaji, atakwenda kusajili apate naita PM leseni angalau ile ndogo. Sasa unaenda kwa afisa madini, akishachungulia kwenye buku lake hilo ambalo halijasambazwa, anajua yeye tu, akishagundua kuna mali yeye ndo anatuambia bwana, dhahabu iko huku. Yule akija mwenyewe eneo, ishachukuliwa bwana na Majaliwa zamani kabisa. Hebu wizara fanyeni hili. Tunapata shida sana wabunge huko, wananchi wetu wanalalamika, alafu majibu yake ni very technical. Unaambia ishasajiliwa, unaweza kuingiza kwenye kompyuta hapo na backdate. Ishachukuliwa, kumbe ilikuwa haijachukuliwa. Leo umempa unamtaka wewe kuliko huyu ambaye amepita, amesafiri kutoka huko mpaka ofisini kwako. Nenda liangalie hili. Linagombanisha wananchi na serikali yetu. Na wewe mtumishi wa madini usiwe mchango wa kugombanisha wananchi na serikali. Kwa niliona nisisitize hili kwa sababu naliona na mimi kama mbunge kule nahangaika nalo.
Napenda nitaje kwa kifupi kabisa baadhi ya mafanikio machache yanayotokana na usimamizi thabiti wa sekta ya madini kwa kuzingatia maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, na wewe mwenyewe waziri wetu mkuu na viongozi wakuu wa taifa hili, bila kumsahau makamu wa rais, bila kumsahau rais wa Zanzibar na bila kuwasahau mawaziri wanaotuongoza sisi wasaidizi wao kama naibu waziri katika kutekeleza azma ya taifa hili. Kwanza, kuongezeka kwa maduhuli ya serikali kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2015-16 wizara ilipoanza hadi kufikia shilingi bilioni 624.6 kufikia mwisho wa mwaka wa fedha uliopita wa 2021-22. Pili, kuongezeka kwa mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa kutokana na kuongezeka kwa usimamizi thabiti wa uzalishaji na biashara ya madini. Aidha, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umekuwa kutoka asilimia 2.6 mwaka 2015-16 hadi asilimia 9.7 kufikia mwezi wa tatu mwaka huu. Mwenendo huu na mchango huu unatupatia matumaini kwamba lengo letu kama wizara la kuchangia asilimia 10 ya pato la taifa kufikia mwaka 2025 sio kwamba tu tutalifikia, nina imani kubwa kwamba tutalivuka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la tatu ni kupungua kwa utoroshaji madini kufuatia uanzishaji wa masoko na vituo vya ununuzi na uuzaji wa madini nchini. Tokea masoko yalipoanzishwa mwaka 2019, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakumbuka kama kumbukumbu zangu ziko sahihi kwamba soko la kwanza lililofunguliwa Geita wewe ndio uliyekwenda kufungulia. Hadi kufikia Machi mwaka huu, jumla ya masoko 42 na vituo 93 vya ununuzi wa madini yameanzishwa katika maeneo mbalimbali nchini, na haya yanawasaidia sana wachimbaji wadogo kupata masoko ya uhakika na kutokuwa na sababu ya kushawishika kutorosha madini yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mafanikio haya, wizara inatambua changamoto za wachimbaji wadogo na mengi yametajwa hapa na ndugu yetu Bina Rais, lakini sisi kama wizara tumeendelea kubuni mbinu na mikakati mbalimbali ya kuzishughulikia. Miongoni mwa changamoto zinazowakabili kama zilivyotajwa na rais wa chama cha FEMATA ni pamoja na uduni wa zana wanazotumia, ukosefu wa mitaji, kukosa sifa za kukopesheka katika mabenki, kutokuwa na taarifa sahihi za kijiolojia, kutokuwa na elimu ya ufahamu wa sheria ya madini, kanuni na taratibu za biashara ya madini. Vile vile wachimbaji wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya tozo za halmashauri ambazo ni kubwa na zinakinzana na sheria ya madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa changamoto hii ya mitaji na vifaa bora, Wizara kupitia taasisi yake ya STAMICO, Shirika la Madini la Taifa, imeshaingia makubaliano na baadhi ya mabenki hapa nchini, na mabenki hayo ni pamoja na benki ya KCB, Azania, NBC, CRDB, NMB, ABC, ambao hadi sasa wameshaweza kuwakopesha wachimbaji wadogo zaidi ya shilingi bilioni 145. Na hawa ni wadogo tu, wamewakopesha na wakubwa na wakati fedha zilizo nyingi zaidi ya hizi, lakini kwa kuwa tukio hili linawalenga wachimbaji wadogo, tunapenda kutambua mchango huo mkubwa wa benki zetu hizi za ndani, na niendelee kutoa rai kwamba waendelee kuwakopesha kama Mheshimiwa mgeni rasmi ulivyosisitiza ulipokuwa unapitia mabanda yao leo, wale ambao walikuwa wanalia kwamba mitaji ni moja ya kero kubwa.
Ni matarajio yangu kupitia kongamano hili la madini, washiriki watapata nafasi ya kujadili na kujenga uelewa kwa pamoja fursa zilizopo, na naomba tena nitumie fursa hii kuwatakia muda wenye ufanisi mkubwa katika makazi yenu hapa Mwanza. Nilitaja Mheshimiwa Waziri Mkuu utekelezaji wa miradi, na naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wakuu, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na wewe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, kwa kuijalia mkoa wa Mwanza na umetuwezesha kutekeleza miradi mikubwa hii. Serikali yenu imetuwezesha, serikali ya Mama Samia imetuwezesha kutekeleza miradi hii mbalimbali ya kimkakati kama ilivyo kwa daraja la JPM Kigongo Busisi, ujenzi wa reli SGR, ujenzi wa mastendi makubwa ya usafiri Nyegezi na Nyamuhoro, ujenzi wa miundombinu ya vivuko umekomaa sana. Sisi tuna visiwa 50% ya mkoa wa Mwanza huko ndani ya maji, barabara kupitia barabara kubwa za TANROADS na TARURA, na mwisho kabisa ujenzi wa meli kubwa ya abiria na mizigo ambayo haipo katika bara zima la Afrika kwa maana ya miundombinu ya ndani ya maji, MV Mwanza hapa kazi tu. Nataraji kwamba wajumbe tutatengeneza utaratibu wa kuweza kuiona baadhi ya miradi hii kama ushahidi wa kazi kubwa sana inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita. Miradi hiyo ya kimkakati niliyoielezea hapo juu ni fursa pia kwa wadau wa sekta madini, kwani miradi yote hiyo inahitaji madini mbalimbali ikiwemo madini ya ujenzi kama vile kokoto na mchanga na madini mengine ambayo yanatokana na ni malighafi kwa madini kwa viwanda vya madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kauli mbiu ya wiki ya madini inavyosema, amani iliyopo Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini ya Afrika. Naomba niwahakikishie kwamba na sisi pia katika mkoa wa Mwanza tumeizingatia hiyo kauli mbiu na maendeleo ya sekta ya madini katika mkoa wetu inajidhihirisha katika uwekezaji wa viwango mbalimbali unaoendelea katika mkoa wa Mwanza katika sekta ya madini.
Kwa majina anaitwa Jennifer Jafet Lwahobose, ni mwenyekiti wa bodi WIMO, chama cha wanawake wachimbaji wadogo na waongeza thamani madini. Kwa kifupi, sisi kama WIMO tumefanya vitu vingi na hasa hasa tumelenga kusaidia wanawake wachimbaji wadogo. Ni namna gani ambavyo tumekuwa tunasapoti wanawake wachimbaji wadogo kwa upande wa nchi nzima. Kwa mfano, kule Tanga tuna wachimbaji wadogo wa madini ambao ni wanachama wetu wa WIMO. Kwa ujumla mikoa yote ndani ya Tanzania tuko na wanawake pamoja na vijana. Na lengo na plani nzima ya WIMO ni kuhakikisha mwanamke anatoka katika eneo lile la chini kabisa na kujipatia kipato kile cha kutoka eneo la chini kuja kipande cha kati. Na kwa upande wa namna gani ambavyo tunasaidia vijana kama WIMO na timu nzima ya WIMO, tuna vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya, ikiwa ni kama ambavyo unaona hapa mbele yako, kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya vinavyotengenezwa na wanawake pamoja na vijana.
Kongamano hili limefanyika ikiwa ni maana ya kuadhimisha wiki ya madini ambayo kitaifa imefanyika jijini Mwanza.
Awali, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia alipata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali katika maonyesho ya maadhimisho hayo na kupata maelezo ya kina ya kila mshiriki katika harakati za kukuza sekta ya madini. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.